Yaani Kitutu siku zote yeye anajiona mdogo.
Mwangalie.
Siku zote Kitutu anajiona mdogo. Yaani akili yako wewe na Kitutu, yaani wewe umekuwa na akili kubwa kuliko dada yako Kitutu. Mimi nashindwa kuelewa.
Wakati mi bongolala akili sina.
Hivi baba, da Kitutu akili kaipata wapi? Maana babangu akili unazo, mamangu akili mashallah kabisa anazo, lakini yeye mwangalie. Yaani upo kama chizi si chizi, yaani ah.
Mie kila siku ndo nagombana na mama yako hapa juu ya akili ya Kitutu. Namuuliza hivi, mama Kitutu, hii akili huyu mtoto kaitoa wapi? Maana ninaweza kafikiri mwanangu huyu, kumbe sie mwanangu huyu. Mimi sijawahi kuona mtoto mjinga kama Kitutu huyu. Yaani anajifanya hayawani, alielewi wala alisikii.
Baba, unajua ile nyimbo anaimba Nandy hivi, siwezi siwezi, na kweli unanisikia, siwezi siwezi, moyoni ninaumia. Kaimba Nandy.
Acha ujinga na mtoto kidole chako na wewe si ukoje? Badilika dadangu kuwa hata yaani sasa hivi utakuwa mkubwa, una akili za kikubwa, hata kitokea mchumba unaolewa. Lakini wapi? Ndio kwanza tunajaza jaza tu kujiambia tu kitandani, si ukoje? Ah, unanikera mimi. Eh.
Odi, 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 odi jamani.
Na ugeni.
Jirani Loi, jirani Loi amerudi.
Mzee, shikamoo.
Karibu.
Kwema jamani. Za hapa.
Kwema, salama, karibu.
Kitutu.
Mzee, shikamoo. Za siku.
Nashukuru, habari za Ulaya?
Ah, nzuri mzee wangu.
Maana tangu ulivyotutelekeza haujarudi tena, ndo leo nakuona. Yeah.
Nimekuja kuwasalimia maana nina muda mchache, next week naondoka. Kwa hiyo nikasema sio vibaya kuja kuona ndugu zangu.
Mashallah.
Napambana. Ila sijamuona mama, si kama naye yupo.
Karibu.
Mama yako alitoka.
Okay.
Sasa sijajua kaelekea wapi. Ni muda.
Sawa.
Aliniaga mimi aenda kwenye vikoba vyake huko.
Oh, sasa angalia.
Naomba 200 kaka Loi nikanunue chama.
Au usijali, usijali Kitutu. Mimi nadhani kesho mzee wangu nitakuja kumuona, ila maana sina muda mrefu kukaa hapa, nikuachie chochote kitu afu mtaangalia namna ya kufanya mzee wangu. Na hii inatosha nadhani. Hii hapa itawasaidia leo.
Asante sana.
Wala hamna shida.
Mungu akubariki sana.
Hamna shida mzee wangu.
Roy, wewe.
Wewe muwe na amani, muwe na amani. Kabisa.
Mashallah.
Wala haina shida. Kesho nikipata muda nitakuja kumuona mama.
Sawa. Basi asante.
Mbaki salama.
Haya, asante.
Sawa, karibu hapa nyumbani Kaloi.
Mbaki salama. Kitutu. Tutawasiliana jamani.
Aya,
Asante.
Mambo yako yaende salama.
umempa shilingi ngapi babangu?
Amina. Kila kitu kiko sawa.
Ha!
Umepewa shilingi ngapi baba?
Wewe da Kitutu.
Tuone, tuone.
Si unaona mwenzio yule umekuwa naye pamoja, leo hii mwenzio yuko Ulaya kwa sababu ya akili.
Mimi bongolala. Napenda akili, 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 katuni, akili, akili.
Baba hii ni hasara.
Yaani hii ni hatari, hii ni balaa.
Naomba ukaniwekee katuni ya akili, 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 akili.
Nani akakuwekea katuni?
Akili, akili.
Halo.
Maneno ya katuni.
Makitutu. Bwana Mungu katushushia neema hapa nyumbani leo.
Dangu.
Kaja yule mtoto anze Nasoro pale, yule anaishi Ulaya, yule nani? Roy. Kaja kaniachia futari hapa, alikuja kumtazama rafiki yake Kitutu. Ndo kaniachia ile futari hapa, kwa hiyo nilikuwa nakupa taarifa kwamba ile futari imepatikana. Sasa sijui nimwagize nani? Ai ai.
Ndio futari mnamtuma Kitutu.
Ndo mamake alivyosema. Sasa Kitutu, na kutuma futari hapa. Uende dukani ukanunue tambi. Usichelewe kurudi hapa.
Na Big Bomb.
Big Bomb ya nini Kitutu? Nakwambia ukanunue futari, eh?
Aya.
Ukanunue tambi, sio Big Bomb Kitutu.
Aya, aya, nimekubali.
Uende uwahi kurudi.
Nikirudi utaniwekea katuni ya akili, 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 akili. Akili, akili.
Baba, pale ni hasara. Mimi niko ndani, ngoja nikakoleze moto. Maana.
Sasa, sasa, saya
Oi, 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 sema Kitutu.
Kitutu.
Ah, ah, ndama mtoto ya ng'ombe. Ai, sikia wewe. Oya, oya. Achuzi. Namba hii hapa 26. Namba. Unajua hapa kitaani tukiangalia mazingira namna gani? Mademu hapa mtaani. Unawafunika Kitutu.
Ni mzuri.
Kinoma noma, yani kinoma noma.
Nakimbiza kijiji chote cha pwani.
Kabisa. Yani kuonya tambi laini mtoto fulani hivi uko sawa Kitutu. Umeelewa? Sasa ili hapa hili. Hii kwazi ujue hii.
Simu yako?
Standard quality ujue Ujerumani moja. Kuna mwanangu mmoja Mnyasa ametoka mbele huko, umeelewa? Si Ujerumani, si Paris, si wapi. Amekuja akaniambia mwanangu, nimekuachia kwazi hapa.
Amekupa simu yako?
Nikaishi nalo nikasema standard quality ujue, eh? Sasa nimekaa pale namna gani namna gani? Alafu akaniambia vipi? Nitafutie msisu mmoja ambaye atakuja kwa Mnandi na kula naye mazagazaga tunalewa nini ngange ujue.
Mimi sinywagi sasa pombe.
Utakuelekeza, mbona dogo hilo unadagi tu kidogo yani unajua unaishia ishia nini unaonekana kama upo kumbe ile so sana wala nini.
Leo tunaenda.
Umo. Sasa nikikupeleka pale design namna gani inabidi uonekane uko achuzi yani uko sawa. So unafika pale unaleta ile ule ukigoma nitakuwa na ile nitakuwa na ganzi. Sasa nielewa. Madole mengi ya nini?
Tunaenda.
Sema kidudu.
Kidudu.
Ah, kidudu.
Kidudu.
Ndama mtoto ya ng'ombe.
Kama mtoto ya ng'ombe.
Ai, kidudu yake.
Ai. Kidudu yake.
Sikia maneno huo wewe kidudu, twende ukaplinki.
Natoa kijoto.
Situa. Situa.
Mwenyewe.
Ai, ana madoido eti. Ah, unajua mtingi wako anakuharibu, unajua anakupoteza nyakati, lakini uko sawa, unajua mtoto mzuri, uko standard quality. Kitutu. Ah, hii life ujue, alafu hii bongo. Mimi kipindi kile nilikuwa niko mbele, mimi nilikuwa nagonga vitu kama hivyo kila kitu afu fresh. Dunia sasa imebadilika. Hiyo hayo maneno ya vitabu tu.
We, wakati mi babangu amenikataza kunywa pombe.
He, baba yako nani? Mtoto wa kike jiachie, mkunywa pombe huko. Ah, baba baba.
Taratibu wewe.
Vipi wewe?
Hii bongo ujue.
Wakati hapa pwani.
Hii bongo ujue, acha mapepe.
Kwani shoga yangu kunywa pombe.
Sikiliza. Umesikia? Wala sio kali. Umeona hii kitu? Hii kitu ukitumia kwanza unachangamka, afu akili inakuwa inafanya kazi. Unachoogopa ni
Alafu mwisho wa siku ukipata mitungi, mimi nishaagiza kete moto ujue. Kwa mzee Isa.
We, mi sili kitimoto, baba aliniambia nisiwe nakula kitimoto.
Ah, wewe babako ni mshamba. Unajua kitimoto inaenda na nini?
Na bia.
Mitungi.
Hapo ndo sawa.
Babangu mtu wa dini.
Hii?
Dini gani ule mchawi?
Mtu wa dini, dini angevaa mashuka yale. Sikiza kwa kitu kimoja. Sisi ndo wajanja, tumia vitu kama hivi.
Sasa kumbe ni
Hata kwenda Ulaya.
We mnyama, unataka kunipeleka wapi?
Ulaya, Uingereza.
Unanipeleka Ulaya?
Uingereza.
Uingereza?
Lakini sasa kule lazima vitu hivi
Eh.
Asa na wewe unadagi sehemu moja, mniga unadagi sehemu moja.
pande. Nini tena?
Usimsanue huyo, usimsanue wenyewe mnyasa, usimsanue kwanza mpaka mazingira yakae sawa.
Ah, Mnyasa. Sikujua kama Mnyasa.
Naenda Ulaya, Uingereza.
Eh.
Umeona sasa? Ishi hapa wewe, changamka.
Fanya mazingira namna gani? Shida hiyo.
Nigide. Mimi nitagida tu.
Wewe sikia nikwambie kitu kimoja wewe Msisu. Sawa? Wewe Msisu Mnandi ujue. Ndio kwanza unaingia katika chama cha wauni. Gonga renti taratibu. Afu sikia hiyo steam inakuja katika akili yako, we. Au kamu iko standard. Sio poa ujue. Ishi nayo.
Mtoto wa kike. Mtoto wa kike unatakiwa uchangamke.
Niacheni mimi nafunga ushungi baba yangu mimi ostazi.
Yeah.
Oya nkomedoa.
Ustazi.
Chenchi hapa mbaki midusko tu, unaona dusko na
Hiyo itumie tu mwanangu, mimi nina hela.
Oya.
Hiyo itumie.
Isha.
Hiyo itumie, mimi nina hela.
Mbona
Natisha ndugu yangu.
Ha, Dakitutu. Ha, Dakitutu mchana kweupe na kunywa pombe Ramadhani hii dada yangu.
Kwani wewe nani bwana, mbona unatuharibia starehe zetu?
Ha.
we, mimi nipo na Wanyamwezi wameniambia wenyewe ni Wanyamwezi.
Wewe kisturi vipi wewe, mbona kama hivyo, mbona ukamu?
Afu wameniambia ngange.
Dakitutu hata kama mwezi wote mtukufu Dakitutu kweli.
Huyu nani?
Wewe, huyo mdogo wangu ila yeye ana akili kuzidi mimi.
Nani? Ana kitu kuzidia?
Eh.
Anataka nini hivi?
Ana akili gani kesi?
Anataka tumpe nini aondoke asipige kelele hapa.
Kama anakurupukia starehe za watu.
Kunywa wanja usikie.
Dakitutu hapa, Dakitutu ipwani dada yangu. Mwezi tunauheshimu. Nyumbani unakula futari unajua unafunga kumbe hata ufungi.
Oa. Mbona haribiana sasa?
Nimekutana na Wanyamwezi wananipa hapa, wananipa mitungi.
Ah, achuzi namba.
Ameniambia ngange, ngange.
Dange.
Naenda kumwambia mama.
Wewe.
Na babako unamjua, babako ustazi kabisa swala tano. Naenda kumwambia baba na mama.
Nenda kamwambie. Nenda kamwambie.
Eh, bwana wewe, ka?
Kamwambie. Hata ukienda kumwambia baba anajuaga mimi sinaga akili ni taila.
Sikia, sikia. Wewe usimwogope mtu yote hapo kwenye utawala, afu utawala namba. Afu ukiwa mazingira kama haya sio ndo unakuwa unatufanya fanya vishungi, inaonekana kama tupo kwenye kiringe. Hivi unatoa.
Eh.
Sio kweli. Hii achuzi ujue, hii achuzi Kitutu achuzi.
Nimemuona.
Ah.
Baba, mama, mwanenu huyu hapa.
Kitutu. Unafanya nini hapa?
Nipo na Wanyamwezi wameniambia ngange.
Ya, chei sana
Alafu chei sana.
We Kitutu.
Eh?
Hivi we Kitutu ni mtu aina gani? Eh? Mbona mienendo yako na tabia zako hazifanani na ubinadamu wewe? Yaani we Kitutu wa kukaa baa leo hii unakunywa pombe, unakunywa mkojo wa Firauni mwezi wa Ramadhani kama huu Kitutu kweli?
Wewe mzee vipi?
Niambia hii ni ngange.
Mkojo wa Firauni huu? Mzee tunatumia pesa hapa ujue.
Kijana tuheshimiane.
Ah, tuheshimiane nini mzee?
Tuheshimiane kijana, nitakucharaza bakora hapa.
Faza, faza.
Nani aliyofanya
Asopeka kakulu mani mfieto mdingi.
Unasikia?
Chei sana.
We kijana, we kijana wewe, we kijana we.
Acha kudagi.
We mzee vipi bwana, bwana unatuharibulia starehe zetu.
Au come.
Hawa ndo wanakufanya wewe mjinga, si ndio? Eti.
Hapana.
Wewe Kitutu.
Yeye ndo mnamfanya wewe mjinga, eh?
Wewe mzee, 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 mzee.
Wewe ndo mnamfanya wewe mjinga, eh?
Mzee,
We Kitutu. Yeye ndo mnamfanya wewe mjinga huyu, eh?
Mzee vipi?
Wamezoea.
Nakupiga bastola ujue, nakupiga bastola mzee.
We kijana, we kijana, kijana we.
Nakupiga bastola.
We kijana unijui, unijui mimi.
Acha kudagi. Acha kudagi. Nini mdingi?
Mzee vipi?
Unijui.
Hiyo ofisi ujue, sio mboi, hiyo ofisi ujue.
Nyie mnakaa mnaharibu watoto hapa nyie wakubwa wazima mjui kama mwezi wa Ramadhani.
Huyo mtoto, huyo mtoto.
Hamjui kama mwezi mtukufu wa Ramadhani, tabia gani mnazifanya nyie?
Mwezi gani?
Kesho kwa Mungu mtaenda kujibu nini nyie?
Wewe Mungu umemwona, acha kudagi, Mungu umemwona.
Ah. Wewe.
Nyie binadamu aina gani nyie? Eh?
Wewe mzee tutakupasua ujue.
Nyie msiogopa mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Wewe ondoka hapo, ondoka hapo.
Nani mtapasua?
Wewe mzee.
Nani mtapasua? Eh? Babu sana nyie. Nyie mnakuja mji mnakuja kuharibia watoto hapa, eh? Mwezi mtukufu wa Ramadhani kama huu nyie mnakaa baa mnanywa pombe kweli?
Nani? I say.
Eh, mama Kitutu, hizi tabia anazofanya mwana, tabia gani hizi?
Huyu Kitutu, sasa hivi Kitutu ameshindikana, ameshindikana huyu mtoto jamani.
Eh, mbona ananidhalilisha mie Kitutu jamani?
Na nimempela toka asubuhi akanywa iftari.
Mbona ananifanyia vitu jamani? Mie kuzaa Kitutu imekuwa shida jamani. Eh? Mungu wangu. Tatizo nini mimi kuzaa mtoto jamani? Eh? Tabia gani Kitutu ananiletea mimi katika mji huu jamani? Mimi sura yangu naenda kuiweka wapi mwezi mtukufu wa Ramadhani kama huu jamani? Kitutu mie. Eh? Ni Kitutu mtoto huyu.